Bwana Natembeya, wewe unatumiwa na vibaraka ambaye wanataka kugawa hii nchi. Wale watu ambaye wazungu wanaita forces of division and balkanization. Mimi napenda kuzungumza juu ya watu fulani ambaye walikuwa watumishi ya serikali katika serikali ya Kenya, na saa yote wanazungumza juu ya vetting. Kwanza mimi nataka kuzungumza na mtu ambaye anaitwa George Natembeya. Bwana Natembeya, tunataka kukuambia ya kuwa President Ruto wakati alitoa vetting ametusawazisha na Wakenya wengine. Hakuna kitu ameharibu, na hiyo ilikuwa haki yetu, tunamshukuru yeye. Ya pili, Natembeya, wewe mara nyingine unajiita wewe ni Mbukusu. Wabukusu wengine wako Uganda. Mara nyingine unajiita Msebei, na Wasebei vile vile wengine wako Uganda. Sisi tunataka kukuuliza wewe, wakati unapata hiyo mabarua umefanyiwa vetting, maana makabila yako ile makabila mbili wewe unasemanga wewe ni yako, yote wako Uganda. Ya pili, Bwana Natembeya, wewe unatumiwa na vibaraka ambaye wanataka kugawa hii nchi. Wale watu ambaye wazungu wanaita forces of division and balkanization. Watu ambaye wanataka kugawa hii nchi kwa msingi ya ukoo, kabila na mkoa, na hiyo haifai. Ya pili, tunataka kukuambia hata kama vetting imetolewa, ID sio kitu ambaye mtu ataenda kama kuingia duka na kununua ile kitu anataka. ID itakuwa na process zake na system zake. Tunataka kuhakikishia watu ya Kenya ya kuwa kipande sio kama kitu unaenda kwa supermarket na unanunua. Kipande saa yote itakuwa na process. Kwa hivyo mambo ya watu ambaye sio Kenya kupata kipande si rahisi. Ya pili, hawa watu ambaye wako Dadaab refugees, nusu yao ni watu ya Kenya ambaye wakati ya ukame ya 1992 waliingia hapo kwa sababu refugee ilikuwa na maisha bora kushinda wao. Wengi hao ni watu ya Kenya. Ya tatu, katika sheria ya dunia, Natembeya, ambaye nafikiri wewe unajua, mkimbizi au refugee akikaa katika nchi zaidi ya miaka 10 anakuwa na haki ya kupewa kipande, na Kenya si tofauti. Natembeya, wewe unajua ya kuwa wale watu ambaye wanatawala Amerika leo ni wale watu ambaye mababu zao walikuwa wametoroka kutoka nchi nyingine, ambaye mimi naweza sema walikuwa watoro au wakimbizi, na leo hiyo watu ndio wanatawala Amerika, na Kenya si tofauti. Kwa hivyo usitumiwe na vibaraka ambaye wanataka kuharibu hii nchi. Mimi nakwambia namna hiyo. Sisi hiko na haki kama yako na ya ndugu yako na ya baba yako na ya jamaa yako. Sisi hapana lesser human being. Tuna haki kama hiyo haki yako. Nikienda kwa mtu mwingine ambaye anaitwa Ole Serian, ambaye alikuwa DC Mandera na DC, na PC North Eastern Province. Nataka kumwambia Bwana Serian, Bwana Serian, wewe unajua ile vituko umefanya. Wewe unajua ile ubaya umetufanyia. Wewe unajua wewe ulikuwa PC wakati Al-Shabaab ilianza na umeshindwa na kazi, wachana na sisi. Ya pili, Bwana Serian, wewe ni Masai. Wamasai wako Tanzania na wako Kenya, ni kama sisi tu, kama tuko Somalia na Kenya, na Wamasai vile vile wako Tanzania na Kenya. Zaidi ya hayo, Bwana Ole Serian, wewe kwa juu wewe ni Masai, lakini unaweza kuwa kabila ingine wazazi yako kama wanafuatiliwa. Kwa hivyo sisi haki yetu katika hii nchi hatuombi mtu. Is our right, is our constitutional right, and nobody can take away that right from us. Na hakuna mtu anaweza chukua hiyo haki kutoka kwetu. Tunapongeza President Ruto kwa juhudi zake ya kuunganisha hii nchi na kuleta hii nchi pamoja. Tunapongeza yeye kwa kukaa na Prime Minister wetu wa zamani Raila Odinga na kuangalia vile njia bora ya kuendesha hii nchi. Sina zaidi ya hayo. Nataka kuhakikishia watu ya Kenya, msisikilize maneno za vibaraka, watu ambaye hawana maono wala mwongozo. Kipande haiwezi kupewa watu. Kipande sio kitu ambaye mtu anaingia kama supermarket na kununua. Zaidi ya hayo, mimi napenda kutuma ujumbe kwa jamii ya Waislamu. Leo tuko Ramadhani, ni tarehe 15, karibu nusu, na tunajua zile shida ambaye ziko. Tunaomba Waislamu wasaidiane, watoe sadaka kwa wale watu ambaye hawajiwezi, na Mwenyezi Mungu atakubali dua zetu na saumu zetu. Napenda kumwambia watu wetu Waislamu, moja ya kifungo ya Ramadhani ni watu kusaidiana. Tusaidiane ile kiasi ambaye mkono yako inaweza kufika. Asanteni. Zaidi ya hayo, mimi napenda kutuma ujumbe kwa jamii ya Waislamu. Leo tuko Ramadhani, ni tarehe 15, karibu nusu, na tunajua zile shida ambaye ziko. Tunaomba Waislamu wasaidiane, watoe sadaka kwa wale watu ambaye hawajiwezi, na Mwenyezi Mungu atakubali dua zetu na saumu zetu. Napenda kumwambia watu wetu Waislamu, moja ya kifungo ya Ramadhani ni watu kusaidiana. Tusaidiane ile kiasi ambaye mkono yako inaweza kufika. Asanteni.